Akaniambia, mtumishi, nimesikia habari kwamba unamchumbia fulani. Nikamwambia ndio. Nataka nikupe tahadhari, usimuoe. Nikamwambia kwa nini? Huyu ni malaya, mtaa mzima tunamtambua. Nikamwambia nyinyi ndio wanafiki. Acha awe malaya awe nani, mimi namchukua. Akasema kama sivyo huyu binti mimi ningekueleza habari zake, lakini ni malaya. Halafu la pili ni mchawi. Nikamwambia ngoja nione. Akaniambia sasa kesho saa 8 nitafute, nitakwambia amelala wapi na yuko wapi. Nikamwambia sawa, maana hiyo saa 8 na mimi nitakuwa kwao. Saa 8 niko kwao. Nimekaa, binti anaosha vyombo na mimi napiga story na rafiki yangu tulienda naye. Mara ikaingia message ya yule rafiki yangu, njoo sasa umuone fulani alilala kwa fulani. Nikasema he, leo sasa uongo wako utabainika. Kwa hiyo nikamwambia yule rafiki yangu, baki hapa niangalizie kama huyu binti yupo, mimi ninaenda kwa fulani. Nikaondoka, nikawasha pikipiki, nikaenda pale. Baba, nikakuta yule dada anadeki chumba cha yule kijana. Nikanyanyua simu nikampigia rafiki yangu, fulani yupo? Anasema ndio, anamalizia malizia kuosha vyombo. Nikasema hii ni yenyewe na asomaye na afahamu. Nami nikualike katika somo la pekee lenye kichwa cha somo kinachosema kupambana na Mungu bila kujua. Kupambana na Mungu bila kufanya nini jamani? Bila kujua. Kitabu kile cha Mwanzo, nitasoma Mwanzo 32, nitasoma kuanzia fungu la 24, nitashuka kidogo. Mwanzo 32 kuanzia fungu la 24. Waliofika waseme amina. Aha, wasio na mpango wa kusoma waseme endelea. Safi sana, ninyi ni wa kweli. Ambao bado wanatafuta waseme nisubiri. Sasa ninyi Mwanzo mnaitafutia Agano Jipya, mtaipata kweli? Mwanzo iko hapo tu mwanzoni. Je, tukikutuma Habakuki si ndo sasa utaomba karne nzima? 32 fungu la 24 anasema, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26 akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa nani? Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbingu na nchi, katika neno hili tunalohitaji kujifunza jioni ya leo, kwa dakika hizi chache tufungulie uelewa wa kiroho ili kwamba tukatambue kile unachohitaji kuzungumza nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Kushindana na Mungu bila kujua. Nataka niwaulize swali marafiki zangu, umewahi kufanya vita na jambo ulilogundua, uliokuwa unajua kwamba ni ibilisi anakufanyia mchezo? Baada ya muda kidogo ukagundua sio ibilisi ila ni Mungu. Ngoja niwape kisa hiki. Nilikaa na mchungaji mmoja wakati wa ile ajali ya treni, wengine mnakumbuka. Aliomba sana akijua anapambana na ibilisi. Wakati alipomwandalia mke wake nauli ya kwenda kwenye kongamano la wanawake, naamini ilikuwa Morogoro, kitu kama hicho, sio Dar es Salaam, ninyi mnatambua vizuri. Lakini kabla ya siku 3 za mkutano kuanza, yule binti kijakazi aliiba pesa nauli yote. Pastor akaomba, Bwana, mahali kokote alikokwenda huyu binti, ninakusihi mtumie laana ya aina yoyote. Mkutano ukaendeshwa. Baada ya mkutano akasikia ajali imetokea na watu wamekufa na wengine wamevunjika miguu. Pastor akabadilisha maombi akasema, Bwana, mahali aliko huyo binti ninakusihi mrudishe ili nimpatie na pesa zingine. Maana amegundua alikuwa hashindani na ibilisi bali ni Mungu aliyetaka kuokoa maisha yake. Bwana asifiwe.
Hata wewe unaweza ukalifikiria hilo. Yakobo amekaa kwa Labani miaka mingi sana, miaka ya kutumikia vibarua ili apate mwanamke miaka 14. Halafu akabarikiwa kuliko Labani. Familia ya Labani ikamchukia. Na nikukumbushe kitu, kwa Labani walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Tuko pamoja ndugu zangu? Ili uelewe hilo, hata alipokuwa anatoka kule Yakobo, Raheli alibeba vinyago vya baba yake, miungu ya baba yake. Kwa hiyo Yakobo kila kukicha alikuwa anashindana na miungu ya yule Labani. Maombi yake ilikuwa ni vita kati ya yeye na miungu ya Labani. Alipoanza safari kurudi kwa baba yake, usiku mmoja Biblia inasema akaweka kambi, akabaki peke yake, akatuma wajumbe, ndipo akajikuta katika shindano na watu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 4 anasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa. Niwape tahadhari wale mnaopenda kukaa alone alone, mwisho wa siku zenu umekaribia. Yaani usipende kukaa alone kama unayapenda maisha yako. Kwa sababu gani? Hautapata mtu wa kushare naye. Halo, mabacha na Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna mtu anauawa na ugonjwa yumo ndani, kumbe ule ugonjwa hauhitaji vidonge, ila unahitaji tu mwanamke amwambie pole baby, ugonjwa unaondoka. Sasa wewe unafia ndani, hapo watu wanasema mipango ya Mungu. Hakuna, ni uvivu wa kuishi wawili, sasa unaishi peke yako. Yakobo akaishi peke yake. Mwambie rafiki yako, ogopa kukaa peke yako. Yakobo akiwa peke yake akatokewa na kitu alichoamini kwamba ni mzimu, ni kitu kisichoeleweka. Akashindana, akashindana. Usiku ule ule Yakobo akateguliwa uvungu wa paja lake. Ndipo akagundua hapa huyu mwanamume ninayepambana naye sio wa kawaida. Akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, habari ya jina langu, mimi naitwa Yakobo. Akasema, sasa sikia, hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Kwa sababu gani? Umeshindana na Mungu nawe umeshinda. Ninaposoma hizi habari za Yakobo zinanibariki sana. Kwa sababu gani? Kwanza ni mvumilivu. Wewe fikiria mtu unapambana, unashindana, halafu unateguliwa mguu na unachechemea, bado unapambana. Ni mvumilivu, powerful man. Maana kuna wengine wanajaribu tu jambo mara moja. Asema mwaka huu Roho ananiambia nilime bustani ya nyanya. Anaingia kwenye bustani. Halafu ile hekari anawekeza milioni 2. Baada ya dakika chache anajikuta anavuna 500,000. Anasema nyanya zina wenye nazo, mimi ngoja niondoke. Mwingine anasema ninataka sasa nioe, ngoja nichumbie. Anaenda kwa binti. Dada, nataka sasa nikuoe. Alafu binti anamshikia kiuno anamwambia, hivi unaona wewe ni type yangu. Anasema sasa sitaposa tena mpaka Yesu atakaporudi. Yaani unasusia kwa sababu umekatishwa tamaa. Mwingine amesarenda kwenye ndoa yake. Yaani mama amemuungurumia tu, baba anauliza sasa mama, hivi hii ndio lunch kweli ya saa 10? Kwa hiyo jiko wewe haulioni? Sasa, basi mama sitakusemesha tena mpaka Yesu atakaporudi. Yaani amesarenda, ameamua kuwa mpole, mama aendeshe vituko vyake. Pambana kama Yakobo. Bwana asifiwe sana. Pambana mpaka kieleweke. Ndipo malaika akagundua akasema, aha, huyu mwanadamu naye sio wa kawaida. Unajua, ngoja niwaambie ndugu zangu, ving'ang'anizi nao wana baraka zao. Jamani, habari za jioni. Mnanisikiliza au mnanisikia? Ving'ang'anizi wana baraka zao. Japo wakati fulani unaweza ukang'ang'ania ukaondoka tu na manundu, wala hauna baraka ndani yake. Lakini Yakobo akang'ang'ania. Ngoja nikwambie kilichokuwa kichwani mwa Yakobo. Alijua huyu kama sio Esau basi ni miungu ya Labani inanifuatilia. Kwa hiyo alipambana kwa nguvu zote akijua ni Esau adui yake, maana ameiba baraka zake, au ni miungu ya Labani maana ameikimbia. Lakini ngoja nikupe habari njema, aligundua kwamba ni Mungu, akajuta kwa nini amepambana naye. Nikuulize swali jioni ya leo, tunapohitaji kuachana, mara ngapi umepambana na Mungu wako bila kujua? Umepambana na Mungu wako ukijua huyu sio Mungu, bila shaka ni Ibilisi. Kumbe ukagundua huyu alikuwa ni Mungu. Kwa mfano, kuna watu ambao wanalala usiku, Mungu anawaletea maono, anaonyeshwa kabisa, anaambiwa, anaona alikuwa barabarani anaendesha gari, mara akapata ajali. Yule mwanadamu anaamka, anapiga magoti, anasema, Baba, katika jina la Yesu, hii roho ya ajali.
Sikia nikwambie, huyu shetani anayeleta roho ya ajali sio shetani amekutahadharisha ufanye matayarisho. Bwana asifiwe sana. Anakuandaa uwe mtu mwangalifu utakapoingia katika safari. Wengine wamekuwa wakilala, una mchumba wako, roho wa Bwana anakuonyesha, anakwambia huyu mchumba uliye naye sio salama. Hebu samahani, ngoja nikupe kisa hiki. Na mimi niliwahi kuwa na wachumba, msidhani mimi niliibuka tu nikakuta nina mwanamke. Niliwahi kuchumbia. Sasa binti wa kwanza niliyemchumbia nilimpenda kwa sababu alikuwa na kipawa cha kuhubiri. Nikasema mimi nilivyomhubiri na yeye atafundisha kana na familia, mimi hotuba. Kwa hiyo huyu vyovyote vile atakuwa mke wangu. Ngoja nikwambie rafiki, usiku mmoja nikawa ninafanya effort kwao. Bwana akaniambia katika ndoto, akanionyesha yule mwanamke anavyojibadilisha badilisha, yani at least, yani kwa kifupi ni kwamba ni mchawi, ana uwezo wa kujibadilisha. We, niliamka usiku ule nilikemea, nikasema roho wa shetani acha, maana vigezo vyote nimeviona vinafaa. Nikakemea, nikakemea. Lakini ngoja nikwambie, kabla ya yale mahubiri kuisha, nikamwambia dada, nataka siku ya Jumatano nije nitembelee kwenu. Maana hata hivyo nilikuwa sijawahi kufika kwao. Sio kama wale wengine uchumba bado tu ni wa message, umeshaenda kula kuku ukweni kwenu. Hiyo nayo ni changamoto. Sasa huyu binti nikamwambia Jumatano nakuja kwenu. Basi wataarifu. Kabla ya Jumatano, Jumatatu nikakutana na kijana tuliyesoma naye sekondari. Akaniambia, mtumishi, nimesikia habari kwamba unamchumbia fulani. Nikamwambia ndio. Nataka nikupe tahadhari, usimuoe. Nikamwambia kwa nini? Huyu ni malaya, mtaa mzima tunamtambua. Nikamwambia nyinyi ndio wanafiki. Acha awe malaya awe nani, mimi namchukua. Akasema kama sivyo huyu binti mimi ningekueleza habari zake, lakini ni malaya. Halafu la pili ni mchawi. Nikamwambia ngoja nione. Akaniambia sasa kesho saa 8 nitafute, nitakwambia amelala wapi na yuko wapi. Nikamwambia sawa, maana hiyo saa 8 na mimi nitakuwa kwao. Saa 8 niko kwao. Nimekaa, binti anaosha vyombo na mimi napiga story na rafiki yangu tulienda naye. Mara ikaingia message ya yule rafiki yangu, njoo sasa umuone fulani alilala kwa fulani. Nikasema he, leo sasa uongo wako utabainika. Kwa hiyo nikamwambia yule rafiki yangu, baki hapa niangalizie kama huyu binti yupo, mimi ninaenda kwa fulani. Nikaondoka, nikawasha pikipiki, nikaenda pale. Baba, nikakuta yule dada anadeki chumba cha yule kijana. Nikanyanyua simu nikampigia rafiki yangu, fulani yupo? Anasema ndio, anamalizia malizia kuosha vyombo. Nikasema hii ni yenyewe na asomaye na afahamu. Nilirudi nyumbani kwao, sikumwambia neno lolote, nikafanya mazungumzo yote. Baadaye nikamuita, njoo nyumbani kwangu kesho Alhamisi, maana nilikuwa na kwangu, sio nyinyi mnaooa mko kwenye nyumba za baba zenu. Nikamwambia njoo nyumbani kwangu. Alhamisi kweli akaja nyumbani. Unajua mkiwa watakatifu unaweza ukamuita na akaondoka akiwa salama. Bwana asifiwe. Kama karne ya leo, wale mliowahi kusoma kitabu cha ni Early Writings kinasema kwenye harusi ya Adam na Eva walioimba alikuwa ni samaki, waliimba kama kwaya. Nikawauliza waumini sehemu moja, kwa dunia ya leo kama ingekuja kikosi cha kwaya samaki tena sato, wangerudi wangapi? Kati ya hao waimbaji wangerudi waimbaji wangapi? Kwa hiyo huyu binti akaja, nikamwambia binti, mimi nadhani uchumba kati ya mimi na wewe uvunjike. Akasema kwa nini? Nikamwambia una vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu ila uchumba uvunjike. Kwa kifupi ni hivi, aling'ang'ana. Siku ya kufunga mahubiri nikasema sasa ninakuombea dada, maana wewe unaenda kuwa mke wa mtumishi, sasa nakuombea. Yaliinuka mapepo ya ajabu, kumbe alirithishwa uchawi bila kujua. Amekuwa ni mtoto ambaye ni kahaba na anafanya ukahaba bila kujua. Yaani anapatana na wanaume 10, halafu anawagawia, wewe chukua mbweha, wewe fisi, wewe wapaka, wewe nini, halafu yeye anabaki safe. Nyinyi mnaokota okota mitaani mtabeba na visivyochukuliwa. Ila ninyi mliokaa hapa hamuokoti. Walio wanaokota wameshaondoka. Ninyi mko salama. Mwambie jirani yako usiokote mitaani. Yule binti ndipo ikajidhihirisha uchawi aliokuwa nao. Kweli tukaomba, yale mapepo yakamwachia, lakini habari mbaya ni kwamba nikasema huu ndio mwisho wa uchumba, maana hatuwezi kuendelea kuwa wachumba. Ngoja nikwambie rafiki, kuna mambo Bwana anayaleta maishani mwako na wewe unapambana nayo, unayakemea, halafu nasema shetani gani huyu? Kuna wakati muulize Mungu, hivi je, ni wewe au ni shetani?
Ninaona kuna mwanafunzi mmoja amejikunja kukemea division 2, kukemea GPA sijui ya ngapi. Anasema hapana, hii 3 point ngapi sio yangu, nataka 5. Ngoja nikwambie, Mungu anajua ukipewa GPA ya 5 moja kwa moja unaenda kuwa kichaa. Kwa hiyo stahiki yako ni 3 ili urudi kijijini ukawe na adabu. Kuna wengine anasema, Bwana umenipa mwanamke gani huyu? Mbona kiburi? Kemea kiburi, anakemea. Kumbe Mungu anajua siku hiyo mwanamke akiishiwa kiburi utakuwa malaya. Kwa hiyo inabidi akunyoshe ili ufike mbinguni. Mwingine anakemea anasema, hivi Mungu, huu maskini nipe pesa, nipe pesa. Mungu anasema, rafiki, nikikupa pesa mbinguni haukanyagi. Maana kuna watu wanasema sinywagi bia, kumbe gharama ya chupa moja ya bia ndicho kipato chake cha wiki. Halafu anasema Mungu ondoa umaskini, zikipatikana kwisha habari. Kabla sijaingia kwenye huu utumishi, nimekuwa mtu wa migodini, nimekuwa nikifanya migodini. Wakati tunachimba tulipata kitu kimoja kinaitwa maficho. Tukaita wataalamu wakaja na skana, wakaskani, wakatambua kwamba kwenye eneo lile kulikuwa na mali, rasilimali imefichwa na hao watu wa zamani. Lakini mkiitoa hiyo rasilimali, kila mmoja, tulikuwa kikosi cha watu zaidi ya 50, kila mmoja watachukua trilioni 3. Ngoja nikupe habari njema. Tulichimba, tulikemea, tulichimba, tulikemea. Siku moja tukaambiwa sasa mumebakiza futi 3 mtoboe mubebe mali. Ngoja nikwambie rafiki, kulikuwa na mwinjilisti mmoja ninayemkumbuka vizuri sana, ambaye ni mwinjilisti nyota. Ulikuwa unakuta kila mmoja amekaa ameinama. Ninayemtambua ni huyo, nikakuta amekaa analia. Nikamuuliza, rafiki, tumekaribia kuvuka tubebe mali, kinachokuuliza ni nini? Anasema, rafiki, ninajiuliza hizi trilioni zote nizibebe na mke wangu alivyozeeka, kama Biblia ingeruhusu basi nioe kabinti basi walau ili tule wote hizi trilioni. Nikasema sasa hii habari ni nyingine. Nikamfuata mwingine nikamuuliza, rafiki, mbona umeinama? Anasema ninawaza hizi trilioni zote nitazifanyia nini na sinywi pombe. Sio kwamba mimi nilikuwa nawauliza tu, mimi sina mawazo, na mimi nilikuwa na mawazo. Lazima tu niwe mkweli. Mimi mawazo yangu yalikuwa ni haya. Kipindi hicho nachimba ndicho kipindi ninasoma Bugema masomo ya uchungaji. Nikasema sasa trilioni hizi hapa na uzima wa milele si ni huu, uchungaji kitu gani? Nikasema sasa ndugu zangu, nitasomaga wakati mwingine. Ngoja nikwambie kilichotokea. Kesho yake futi 3 ambazo tungebomoa tukabeba mali, tuliambiwa sasa mko mbali mbali zaidi ya mita 100. Imekuwaje? Kumbe mioyo yetu ilibadilika. Kila mmoja sasa utu wake ulionekana, huu ndio utu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Hata wakati nakuja niliona gari moja imeandikwa huko nyuma, acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone panapofanya nini? Panapovuja. Acha pesa ipatikane tukutambue tabia yako. Kuna wana maombi wanakemea umasikini, wanashinda kanisani, wakipewa pesa ndio mwisho wa kuingia kanisani. Kuna watu wanaomba Bwana nibariki niwe na elimu. Sasa atakapoona sasa elimu yake inapanda, ndio kwanza anaingia mpaka kwenye tuition mpaka siku ya Sabato. Hello, amemsahau Mungu. Unaweza ukapambana na Mungu, kumbe ni wokovu wako. Sikia, muulize Mungu, je, hiki ulichokiruhusu maishani mwangu ni kwa wokovu wangu au ni kwa upotevu? Mmewahi kusikia habari za vijana wanaojinyonga kisa wamekataliwa na wachumba? Muulize Mungu, huyu anayenikataa ni kwa wokovu wangu au ni kwa upotevu? Maana kuna wengine anakukataa ni Mungu amemuondoa ili wewe ufike mbinguni. Maana ukikachukua kila siku itakuwa ni nyumba ya mabondia, makofi ya kutosha. Maana hakana speed governor ya ulimi. Wewe unaongea neno moja kanarusha matano. Mama fulani, hivi kweli maji ya kuoga leo? Mimi nimekuwa swimming pool. Sasa mama, wewe ndiye mke wangu. Ulinioa ili nikuletee maji ya kuoga? Kabla hujanioa ulikuwa hauogi. Baba nainama anasema, Mungu wangu, huu ni msalaba, ngoja nifike Golgotha. Lakini machungu yanamfuata, yanaendelea kumchoma. Kanarudi kanamwambia, ndo umeamua sasa kujiinamia, Umeamua sasa kujiinamia tusizungumze. Sasa nizungumze nini mke wangu? Hauna angekuwa maraya ungeongea naye. Mwanaume anaondoka anaenda kulala. Anapolala anasindikizwa na neno, hao malaya wako watakuua, wewe endelea tu. Sasa hayo ndio mambo Mungu anasema huyu binti sio type yako. Wakati mdundo unapiga pu pu.
Yeye atakuwa anapiga pu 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 pu. Hamwezi kufika. Anakutafutia mtu ambaye mdundo katika maisha utakwenda haraka. Kama unanielewa nipungie mkono. Mtembee sawa sawa, usikemee kila jambo maishani. Kuna mengine Mungu anayaleta yawe wokovu kwako ndugu yangu. Sio kila kitu unakemea tu. Bwana, Bwana, watoto wangu wameshindikana. Bwana, angalia walivyo na kiburi. Anajua akikupa watoto wapole utauza hadi kitanda. Kwa hiyo anakupa matoto wenye kiburi. Ukisema tu nataka niuze ploti ya Mbeya, anasema we mzee tutakuchinja. Kwa hiyo mzee unabaki tu mpole. Sasa nataka niachane na mama yenu ana kiburi. We unapoachana na mama yetu toke na kwenye nyumba. So, Mungu wangu, hawa watoto ni watoto gani? Ni watoto sahihi kwa maisha yako sahihi. Wengine wanasema sasa hii ndio nini? Ndio hiyo. Yaani hiyo ndio hiyo. Jinsi ilivyotoka ndivyo ilivyo. Sio kila kitu ukemee rafiki. Kuna vitu vingine ni vya kumshukuru Mungu vinapokuijia. Wale mnaoota ndoto, wengine wanaota ndoto, nimeota fulani amenikalia, amekuja kuanga. Usikemee. Huenda hiyo ndoto Mungu ameileta ili uwe makini, uwe karibu naye, uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usikemee kila kitu. Wengine wanaletewa ugonjwa. Yaani ka ugonjwa tu Mungu anakaruhusu kanaingia kwenye familia yako. Akitoka huyu mwenye kikohozi, anaingia mwenye malaria. Akitoka malaria mwingine kansa. Ni kwa nini? Mungu anataka mfanye rotation ya kumtafuta Mungu. Maana sipoleta huo ugonjwa utasahau hadi injili. Unajua kuna watu hadi wameshasahau injili. Kila akisimama injili yake ni kusema kama Bwana hayupo upande wetu, afya hizi tungezitoa wapi? Wenye kansa wanasema oh, kumbe sisi tusiokuwa na afya, Bwana hayuko upande wetu. Amesahau injili. Kwa hiyo anachokifanya Mungu analeta ka ugonjwa kwako ili uwe na adabu na wewe uendelee kujua kwamba aha, sio wenye afya tu ndio Bwana yuko pamoja nao, hata wasio na afya Bwana yuko pamoja nao. Mungu anakupiga pigo biashara iporomoke ili upate adabu hata kwenye mafundisho. Maana wengine kila akisimama, Mungu alituambia hatutakuwa vichwa bali mikia, na hakwambii ni aina gani ya mkia, maana mikia nayo ina step. Hakwambii, maana kuna mkia wa mwanzoni na wakati na wa mwishoni. Sasa nakwambia Mungu alisema hatutakuwa vichwa bali mikia. Muulize, which kind of tail are you talking about? Uje unazungumzia kamkia kale ka mwisho kabisa au ni huo wa kwanza? Maana kuna mkia ulio jirani na kiwiliwili. Huo hatuiti mkia, tunaita ni jirani wa kiwiliwili. Hauwezi kuitwa mkia. Kwa hiyo amesahau mafundisho, anasema wale wote masikini wamekuwa mikia, kuna laana ndani yao. Mungu anasema oh, anatikisa uchumi wako. Unamuona amekuja mpole kweli na mikono nyuma kama anatafuta sindano. Ndugu zangu, na hotuba zinabadilika. Alikuwa kwenye Kumbukumbu la Torati inayozungumzia hamtakuwa mikia, anarudi kwenye Ayubu. Ndugu zangu, Ayubu alipata mateso, mali yake ilipigwa. Unasema hiyo ndiyo yenyewe mzee wangu, kumbe na wewe imekupata, basi tusonge mbele. Kuna mambo Mungu anayaruhusu ili tupate adabu ya kumjua. Mama zangu mlioko hapa, Mungu ameruhusu uwe na huyo mwanamume mgumu kama gumegume, kutoa pesa hadi password kama ATM mashine. Ameruhusu awe hivyo ili ufike mbinguni. Maana akikupatia mwanaume, unajua kuna wanaume wengine katika ulimwengu kule wanaweza wakaitwa ni wanaume boya. Anaombwa hela, anatoa suruali nzima. Haya mama, baba fulani naomba hela, suruali yote, kachague unazotaka. Wamama wamesema kwa hiyo tufanyeje? Sikia nikwambie, kuna watu Mungu angewapa wanaume wa design hiyo hata kanisani wasingekuwepo hapa, hata zaka wasingetoa, yaani hata kuwa watiifu wasingetii, wangewatia pressure wanawake wenzao. Sisi ndio tumeolewa, maana ukikohoa tu noti zinadondoka. Mungu anasema sasa sikia, maana najua mwanzo wa maisha yako na mwisho, nakupa mwanamume mgumu kutoa hela mpaka aingie chooni. Baba fulani naomba hela. Kila siku tu, basi subiria kwanza niende uani. Utadhani kweli anaenda uani, kumbe anaenda kuchambua pesa. Hapo anaporudi anakuletea shilingi 2000, matumizi kibao. Sasa hii 2000 si unajua hali ya hewa na unajua vyuma vilivyokaza na mikato na makato kwenye mshahara. Unamuuliza rafiki, ulikuwa na mshahara wa kiasi gani? Makato yamekuwa mengi. Kwa hiyo sasa sikia, Hii 2000 balance. Ukienda hapo sokoni usiulizie nanasi zile nzima, tafuta zinazoozaoza. Halafu anakuambia hata wazungu ndivyo huwa wanafanya. Maana wazungu hawachukuagi vilivyo vizima, hivyo vimepuliziwa dawa, wanachukua vilivyoozaoza. Yaani kumbe ni umasikini unawatandika watu. Nakwambia sasa sikia, usiende buchani maana mama White anapiga vita ya nyama. Kesi sio mama White, kesi ni kutafuta 2000 itoshe, ndio changamoto. Ili uamini sasa, ili uamini, ngoja Bwana adondoshe hapo kilo 10 za nyama pa. Kama hata sema Bwana niliomba utupe riziki ya leo, ataomba. Kwa hiyo kuna wakati wapo wa design hiyo, halafu mama anasema ninasikia moyo wangu unaniambia ninywe juisi. Unajua anasa ni mbaya duniani. Juisi ni anasa. Hey. Sikia rafiki. Lakini pamoja na hayo, songa mbele, na hiyo ndio usalama wako. Amekupa mwanamume huyo ili uwe na adabu katika pesa. Bwana asifiwe. Maana kuna wanaume tunakaba penalty ya pesa, Messi akasome hafiki. Sikia nikwambie, yaani unaweza ukahisi anakupenda sana yuko jikoni, kumbe anakagua, je, nusu kilo ya nyama huyu inatoa finyango ngapi? Baby nikusaidie basi kukatakata nyama. Haya nisaidie. Kumbe anahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Halafu anagundua kuna finyango 10. Halafu kwenye sahani anaona zimekuja 3. Mke wangu ndo zimeisha hivyo. Hey, anapiga hesabu kama mimi baba na mama tumekula 3, basi watoto wamekula 2, jumla 5. Je, 5 zimeenda wapi? Hapo ndipo kesi inaanzia. Mungu amekupa huyo ili uwe na adabu ya matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, nipungieni mkono kama mnanisikia vizuri. Ungepewa mwanamume asiyejali ungeharibu. Na mimi huwa nawaambia mara zote wanaume, ni kweli hali ni ngumu, ila ili ujue akili ya mkeo, mpe pesa ambayo haina bajeti. Mwambie mke wangu, hii 100,000, hii 100,000 ninakupa, kafanye unalotaka. Baba ataenda washroom kuulizia gari akiwa na laki ngapi? Showroom. Ataenda showroom kuulizia gari akiwa na laki ngapi jamani? Anaenda kabisa anauliza hizi special zina shilingi ngapi? Mfukoni ana laki ngapi jamani? Alafu atarudi nyumbani anabagia za 20,000. Ndio matumizi ya wanawake. Maana mwanamke akifika sokoni anapoteza dira, kila anachokiona ni kizuri. Unaingia showroom na 100,000 ndugu yangu, halafu naulizia special, hata haria. Hivi haria hamwezi kupunguza punguza bei? Mama una ngapi? 100,000 imemchanganya. Wapeni muwagundue wana akili gani. Sasa unatoa kila hela inayoingia ujenzi. Tunataka alafu mabati. Mwambie mama sasa sikia, hii 50,000 nenda sokoni. Uone kikapu atakachoenda nacho. Hicho. Alafu anarudi unadhani amebeba vitu vya maana. Bagia, andazi na nanasi za 15,000. Mwambie hivi huyu mama. Kwa hiyo ili Mungu akuokoe kwenye ufujaji wa pesa, ili Mungu akuokoe na mzigo huo, anachokifanya akikusoma wewe ni mwanamke wa hivyo, anakuletea mwanaume kichwa ngumu, na utamuelewa tu katika uchumba. Bwana asifiwe. Hautamuelewa mpaka muoane. Kwenye uchumba tu utamuona sasa, baby, leo sina hela ya vocha. Anakutumia message, umeanza kuniomba vocha, hatujaoana, kuna uchumba kweli hapo? Elewa, huyo ni mkono mgumu, haujawahi kuona. Prize ikasome. Simameni tuombe. Rafiki, usipambane na kila kitu maishani mwako. Kuna vingine mshukuru Bwana, mwambie kwa ninakushukuru kuvileta, maana vimeniokoa. Hey, ukikatiza tu kona, naenda kunywa kahawa, naenda kunywa tangawizi na wenzangu, mama anasema na mimi nitakuwa na wewe. Hadi mama amekuwa kama mkoba, mnaambatana kila kona, mpaka unasema hivi wewe mama. Sio hivi wewe mama, ndio usalama wako. Maana Mungu amegundua macho yako hayana adabu. Umeacha gari nyumbani, gari inapita mpaka ugeuke. Anasema sasa wewe dawa yako, ngoja mwanamke awe mkoba. Halafu bahati mbaya ngoja apate ujauzito. Mimba yangu inataka kuwa karibu na wewe tu. Mungu wetu atusaidie sana. Nataka nikukumbushe, kama umeomba sana kwa ajili ya magonjwa na hayatoki, elewa huenda Mungu ameyaruhusu ili yakufundishe kitu kati ya yeye na wewe.
Kama umeomba Mungu arekebishe tabia ya mkeo na irekebiki, Mungu amemleta kwako ili uwe usalama wa kufikisha katika utakatifu wake. Kama umeomba uwe na ufaulu mzuri na unaona kila siku naanguka na umejitahidi, usilalamike. Mungu ameyaleta hayo ili umtegemee yeye. Kama umenielewa, nyosha mkono wako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, haya ambayo umetukumbusha, kuna nyakati tumepambana na wewe bila kujua, tena tumelalamika kwa kukemea vikali, kumbe umeleta mambo hayo ili yawe msaada kwetu. Tusaidie Mungu wa mbinguni, yakatufikishe katika utakatifu wako, na kisha siku ile utakaporejea tusikie sauti ikisema, vema watumwa wema na waaminifu. Bariki watu wako tulioshirikiana nao katika ibada ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Mungu awabariki sana.